Yo, what's up? It's another beautiful day. Harmonize jioni ya leo ameweza kuachia ngoma na ngoma hiyo inafahamika kama Vibaya. Najua unapenda kufahamu kwamba ngoma hii inafanya vipi katika mitandao ya kijamii, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around ni kwamba mtu mzima Harmonize ameachia ngoma hii ambayo inafahamika kama Vibaya, na mpaka anaingia mitamboni ngoma hii imetazamwa na watu 47,000 ikiwa imemaliza dakika 48 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 51,000 na dislike 222 ikiwa imepata kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2.4. Najua kuna vitu vingi unapenda uvifahamu this time around ambavyo vinahusiana na Harmonize, Kajala, Rayvanny pamoja na Paula. Na nataka nikusogeze na story nzima the way ambavyo kinaendelea ku happen, na mwishoni mwa video hii usisahau kundropshia maoni kwenye comment section, lakini kwa like, share na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao meza kuumiza kinoma noma. Sasa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide ameweza kuachana na mwanadada Kajala. Baada ya kuachana na mwanadada Kajala ameachia ngoma inaitwa Vibaya, lakini kitu ambacho amekiimba katika ngoma hiyo mtu mzima Harmonize ni kwamba anamtaka mwanadada Kajala asiende kumsema kwa ubaya this time around, kwa sababu walikuwa vizuri, lakini this time around imetokea skendo ya hapa na pale na ameweza kuachana, na anamuomba asiende kumsema kwa ubaya na aweze kusema yale mazuri, kwa sababu anaamini kwamba kuna mazuri ambayo aliyatenda kwenda kwa mtu mzima Kajala. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe this time around ni kwamba mtu mzima Rayvanny Vanny Boy all the way from Wasafi ameweza kuvujisha chatting za mtu mzima Harmonize ambazo alikuwa akichati na mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula, na hapo nyuma inasemekana kwamba Harmonize alikuwa anatembea na mama pamoja na mtoto. Sasa hizi chatting nataka nikusogeze nazo kama ambavyo Rayvanny ameweza kuziposti. Ameandika, ila najua kuna watu naongea nao, basi si okay. Kila mtu na mtu wake, na sitosita kukupatia chochote utakachohitaji, kwa sababu I told myself I'm gonna be there for you. Siwezi ulazimishe moyo wako, labda hujawahi nipenda, nitajuaje? Hicho ndio kitu ambacho ameandika Harmonize. Huyu sasa Paula anasema tutaongea ukirudi, I promise. Huyu akasema nikirudi utakuwa moshi, au akasema narudi next week. Akaandika kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huona tena, sio kama zamani. Kuwa na mom sio tatizo, endapo wote tutatunza seal and help support love each other. Huyu akasema lakini mwenzangu haupo kabisa licha ya mimi kujitahidi. Na inaonekana kuna video ambayo ilikuwa imetumwa lakini huyu mtu kaificha, akasema sex is the best thing in this life, so sweet more than everything you ever had. Second one, I'm so sweet you gonna like it. Kwa wale wazungu wanamaanisha kwamba mapenzi ni kitu kizuri maishani. Na Harmonize anasema yeye ni mtamu na anamwahidi kwamba ataipenda. It's gonna be very private, I promise. So uniamini. So Anaisa alitaka kusema so what. Alisema tutafanya siri sana, kwa hiyo hauniamini na kupromise na kuahidi kwamba tutafanya siri. Ndio kitu ambacho Harmonize alikuwa akichati na mtu mzima Paula, wengi wakipenda kumuita Tigress kwa maana ya chui wa kike, na tunafahamu the way ambavyo Rayvanny Vanny Boy anapenda kujiita Tiger kwa maana ya chui wa kiume mwenyewe. Sasa Rayvanny Vanny Boy baada ya kuwa ameposti picha ya Harmonize na baadaye ndo alikuja akaposti hizo chatting ambazo nimekusogeza nazo. Aliposti picha ya mtu mzima Harmonize na akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my bro Harmonize. Ni binadamu wa aina gani wewe ambayo unataka kuwa na mama na mtoto pia? Kwa nguvu zote na unatuma hadi utupu wako bila hata kuogopa nafasi ulionayo kwenye jamii, kujidhalilisha kuwa kama ulivyozaliwa. Na angalia yeye ni kioo cha jamii. Ni roho ya ajabu sana ulionayo. Kila nikikuwaza sipati jibu ndugu yangu. Ulikuwa unawapigia simu viongozi mbalimbali juu ya swala langu. Mimi sasa nawaza leo hii utawaangaliaje? Wewe ni balozi wa makampuni na zimekupa heshima kama balozi. Sasa nawaza unapata wapi ujasiri wa kutuma utupu wako? Ni kampuni gani inakubali fedheha hii na je, wanakuonaje? Kwa kitendo hichi ulichokifanya kinachodhalilisha wanawake hasa mama? Hivi ukumfikiria mama ambaye aliyekupa heshima wewe na kukuweka karibu na kukutambulisha familia yake? Yaani unataka ukatembee na mwanae wa damu, yani mwanae wa kumzaa?
Leo ni mwanao wa kike akikuwa akasikia uchafu huu, anakuona ni baba wa namna gani wewe unayemtaka mama ana mtoto. Ushauri wangu, omba radhi kwa wazazi na kina mama, nikiwa na maana wanawake ambao ni mama zetu wanastahili heshima, sio kudhalilishwa kama ulivyofanya wewe na unaagiza kama akijatokea kitu hivi. Ukiheshimiwa basi jiheshimu. Hicho ndio kitu ambacho alikiposti mtu mzima RayVanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul, lakini wengine pia wanapenda kumuita Nasibu Nyange kama ambavyo watu wengi tunamfahamu. Sasa RayVanny ndio kitu ambacho ameweza kukiandika mapema hii leo, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, Harmonize katika nyimbo hiyo anazidi kusema kwamba wasiweze kuvujisha zile vitu ambavyo wanadai ni video private, huenda zikaja zikamzalilisha sana Harmonize. Na katika wimbo wa Vibaya anasema wasiende kumsema vibaya ndio that. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba watu wengi wameweza kutoa maoni yao juu ya issue hiyo au sakata hili ambavyo linaendelea kutrend this time around katika mitandao ya kijamii, na mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoa maoni yao ni mtu mzima Nay wa Mitego all the way from Free Nation, ambapo ameandika hivi: yani Njomba Chumali kama Yondo Sister, kamla Yondo Sister, kaona haitoshi, nasikia kara na mwanae. Kwa hiyo Yondo Sister kaliwa yeye na mwanae. Ah, Njomba Nchumali ana kiu nye. Hicho ndio kitu ambacho amekisema mtu mzima Nay wa Mitego. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mwanadada Kajala pamoja na mwanae ambaye anaitwa Paula, this time around wako nchini Dubai na wameenda Dubai kwa ajili ya kuweza kuenjoy life, kula bata and all that. Na kikubwa ambacho kinasemekana ni kwamba kuna hela fulani ambayo imekuapliwa kutoka kwa mtu mzima Harmonize na ndo inatumika katika bata. Kwa mujibu wa snitch mzuri mzuri ni kwamba this time around mtu mzima Kajala Frida anaishi kwenye hoteli kali na sasa mtazamaji wangu, najua unafahamu ni vitu gani ambavyo vina happen kwa upande wa Kajala, utaweza kunielezea, lakini kikubwa ambacho inabidi pia ukifanye ni kwamba kuweza kusupport kazi yangu, utaweza kubonyeza maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe. Ukishabonyeza tu itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Usisahau kundropishia maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka. Na kikubwa ambacho napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu ambao mmekuwa mkionyesha support. Shout out sana kwa wanetu ambao tumekuwa tukiwaona kutoka pande tofauti tofauti, kuanzia Mtwara mpaka kule Kagera, Dar es Salaam, Mwanza. Mmekuwa tukiona support zenu mpaka nje ya nchi. Watu wangu kutoka Burundi nimekuwa nikiona comment zenu kupitia kwenye comment section. Lakini kikubwa kama ambavyo nimekuambia, ukishabonyeza maandishi ni mekundu yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu na zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzidaka. Boom shakaraka.